Na hapo ni ndani ya nini?
Ya Biblia, piga pia hata waone ni Biblia.
Kuja useme ni ndani ya gazeti.
Piga waone ni Biblia.
Ona vile ameshangaa, ona.
Sumun bukumun umuyun.
Summun bukumun umyun. Mwalimu wangu, sasa mimi nauliza sasa, dini hii ya Kiislamu, kwa nini haiwezi kuwafikisha watu kwenye paradiso?
Naam.
6:41 Qur'an. Piga maandishi yake.
6:41.
Sihurumii mtu mimi hapa. Soma.
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali kuliko
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu nani?
hawa Waislamu. Hawa Waislamu na mmoja niko naye hapa, wanaomba mizimu na makaburi na majini.
Hawa akina Kasim na nini na nini, kumbe Waislamu wanaomba
Makaburi.
hiyo. Mnasoma kwa msikiti. Mwalimu wangu hawezi soma kwa msikiti hiyo.
Naam. Huyo anasema
Kazi yao ni Allahu Akbar, Allahu Akbar hiyo tu, lakini hiyo msomi. Alafu akaja akasema yeye, huoni ya kwamba Yesu alikuwa na shetani? 6:70 soma Yohana Injili.
6:70. Shamiri anasema hiyo ungesoma. Lakini ndio hivyo hivyo tu, lazima isomwe.
Inasemaje?
6:70.
Yohana.
Inasema Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Akawajibuje? Na nani? Ni nani? Alimnena nani?
Alimnena Yuda.
Kumbe alimnena nani?
Yuda
Sasa tunauliza Biblia, Yuda ndiye shetani ama shetani alimuingia Yuda? 22:3 Luka.
inasema shetani akamwingia Yuda.
Soma. Akafanyaje? Kumbe shetani ndiye aliingia nani?
Yuda.
Sasa huyo shetani aliingia Yuda ni wa dini gani? Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumweleza shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kwa Waislamu.
Maliza. Ndio.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Akawa. Kwa hivyo shetani dini yake ni gani?
Huenda anaitwa Abdalla, sijui, ama Kasim ama Salim, sijui.
Ama kasi. Dini ya kweli ya uzima. Sasa hebu nichukulie Qur'ani, tafsiri inaitwa Noble Quran ya Kiingereza.
Naam, Noble Quran.
Hata Muhammad alimwamini Yesu na akawa Mkristo. Sijui nyinyi mnafuata nani? Hata mtume hamuna. Mtume alisilimu, alibatizwa kitambo. Soma hiyo 3:55.
Dakika tatu nazo mwalimu.
Hizo zinatosha kubatiza Ngugi, maana ndio naona alidanganya.
3 inasema hivi, narrated Abu Huraira, by him Allah's messenger said, by him.
3:55. By him. Ate nani? Ate nani?
Wacha nirudie tena.
Allah's
Narrated Abu Huraira, Allah's messenger
Maliza. Allah's messenger ni nani?
sallallahu alayhi wasallam Muhammad said, by him in whose hand my soul is, surely Isa, Jesus,
Ni nani huyo? Twende vitu. Alisemaje? By him my surely. Nani? Kwa hivyo Muhammad aliamini nani?
Yesu
Maana Yesu ndiye njia kweli na sasa kwa sababu Muhammad aliamini Yesu, aliambia Waislamu wafuate nani?
na uzima.
3:35 Qur'ani kwanza.
3 aya 3
35 Qur'ani. 5:35.
5 5:35. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu
Maliza.
enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia
Maliza. Hata Waislamu watafute nini? Na Muhammad alifuata njia gani?
Yesu,
Na Waislamu ambao watafute nini?
njia.
Sasa tunauliza Muhammad, njia ambayo Waislamu wanafaa wafuate ni njia gani? 43:61 Qur'an.
Na kwa kweli yeye Isa
Nani? Yeye Nabii Yesu ni alama ya kiyama.
ni alama ya kiyama, huwa kinaanza kutukaribia.
Msifanyeje?
Msijifanyie shaka na nifuateni.
Nani?
Hii ndiyo njia iliyonyoka,
Yesu iliyo. Kwa hivyo Yesu ndiye njia iliyofanyaje?
iliyonyoka.
Waislamu wafuate nani?
Yesu.
Haleluya wa Kristo.
Amen.
Kila Mkristo akuje ngumi. Kuja ngumi Mkristo. Tingiza kidogo, kohoa kidogo. Haleluya. Waislamu mbatizwe, kubatizwa ni bure.
Haya, sawa sana. Alafu Shamiri, mimi ndio mwenyekiti. Mwalimu amebakisha sekunde, sio kuniambia tujiangalie saa ndio hii hapa. Kwa hivyo Tukiwa ndio hii muda ndio sasa hivi inakamilika, si ndio hapa? Sina na kuonyesha, sio ndio unalalamika hapa. Maana kazi yako Muislamu ni kulalamika, ndio hii. Ndio inafika dakika 10, haijafika. Naenda na stopwatch. Sasa siwezi nikakula muda wa yeyote ule. Kwanza hata yule mwalimu nilimuongeza, ila hukulalamika. Kuongeza ulalamiki. Hii watu inakuwa namna gani? Haya. Sasa tunaingia kipindi cha maswali. Na nafikiri maana sisi ndio tulianza, Waislamu ndio walianza, sisi ndio tunakaa kwanza kuuliza maswali, si kweli? Kwa hivyo swali nafikiri tutauliza kwa dakika 2, alafu ndio tupate maswali mengi. Dakika 2, alafu tunajibiwa kwa dakika 5 kila upande. Yaani Mkristo akiuliza dakika 2, Muislamu atajibu dakika 5, tena Mkristo atajibu dakika 5. Hivyo hivyo katika pande zote ndio tukue na uadilifu. Kwa hivyo yule atakayeuliza swali, mwalimu, asante mwalimu, dakika zako ni 2 upate kutundika swali, lakini uweke rahisi rahisi ndio wasikose kuja kesho kusema oh, unajua nauli ilipanda na wanaishi hapa hapa. Haya, dakika 2 mwalimu.
Haya, alafu mwenye atakayepanda, naomba tafadhali swali yenye nauliza ujibu, na kama haujui useme sijui. Haya, chukua Lulu al-Majani.
Alulu al-Marjan.
Alulu al-Majani hadithi ya 59.
Haya ndio hii hapa. 59. Inasema hadithi ya Abu Dharr radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah alinijia malaika kutoka kwa Mola wangu akanieleza au akanibashiria kuwa anayekufa katika umma wangu
Ndio. Aha. Anasema nini? Ndio. Hey. Aha. Anayekufa katika umma wa Muhammadi.
bila kumshirikisha Allah na chochote ataingia peponi.
Ndio. Maliza. Ndio.
Nikauliza, hata kama atazini na hata kama ataiba?
Hey. Aha. Aha.
Akanijibu, hata kama atazini na hata kama ataiba.
Ehe. Fungua ukurasa mwingine.
Inasema hadithi ya Abu Dhari amesema nilimwendea Mtume nikamkuta amevaa nguo nyeupe na hali amelala.
Ndio. Ehe. Amesemaje? Ehe.
Kisha nikarejea tena nikamkuta ameamka, akasema hakuna mja aliyesema la ilaha illa Allah
Akasemaje? Hakuna mtu ambaye atatamka la ilaha illa la
kisha akafa katika hiyo kalima
akafa akiwa ametamka hiyo, lazima ataingia peponi.
isipokuwa ataingia peponi. Nikauliza, hata kama atazini na ataiba?
Akauliza hata kama atazini, ataiba,
Akanijibu, hata kama atazini hata kama ataiba
kumbe hata kama utazini, hata kama utaiba, lakini umetamka la ilaha, utaingia wapi?
peponi.
Mimi nauliza Waislamu, ni kweli dini ya kweli na uzima inaigiwa na wasinifu na wezi? Naomba hiyo jibu.
Asante sana mwalimu, umetumia muda wako vizuri kabisa, umebakisha sekunde. Kwa hivyo mwalimu wa Kiislamu, dakika 5 upate kufundisha watu.
Asante sana. Yaani hapo nimefurahi sana na nishajua mwalimu kwamba ameelewa Uislamu ni dini ya kweli. Shida sasa hawa Waislamu wanakubali kwa nini sasa huyu mtu ambao kwamba amezini aingie tena huku? Hiyo haina shida, tutakubainishia. Kama umekosa Ukristo sio dini, unaamua tu kuwadanganya watu na hadithi nusu, hiyo ni nzuri sana. Kwa hivyo that is the first point ya kuonyesha kwamba Ukristo wako hauamini. Mara unasema Uislamu ameanzisha Muhammad, mara unasema Muhammad alibatizwa na Yesu. Sasa watu si unawachanganya? Ati Muhammad ndio ameanzisha Uislamu. Huku tena Muhammad ameapa na Yesu na Muhammad alifuata Yesu. Sasa wewe unachanganya watu, alafu watu wasiokuwa na akili wanakupigia makofi. Lakini watu ambao wako na akili zao wanakuangalia tu hivyo wanakucheka. Kwa sababu wanakushangaa, wewe utasemaje Muhammad ameanzisha Uislamu na mtu wa kwanza kuifuata alikuwa ni Khadija, alafu tena ukuje useme Muhammad ameapa na Yesu? Ni kwa sababu you just want to confuse these people ndio wachukulie tu fungu la 10. Lakini hiyo pesa ya kiharamu hapo utachukua. Rudia hiyo hadithi.
Anasema Suratul Imran, hadithi ameisoma nusu.
Naam. Si kawaida Ukristo ukisoma hadithi yote hao watu watajua ukweli, watasilimu. Ili hao watu wasijue ukweli lazima uwasomee nusu.
Alafu anasema Waislamu wanaabudu majini, sijui wanaabudu mashetani.
Twende, naenda huko.
Hiyo usisahau hiyo.
Naenda huko.
Inasema narrated Abu Huraira.
Safi.
Hii ni Kizungu, sio Kiswahili.
Kizungu the language of Obama.
Narrated Abu Huraira radhiallahu anhu, Allah's messenger sallallahu alaihi wasallam said, by him in whose hand my soul is, surely
Amen. Safi. Said. By him Safi.
Surely
Hii ni Yesu anaelezea Mtume Muhammad anatuambia baada ya kiapo, anahapa by him whose my soul is in his hand, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu mikononi mwake. Surely, kwa uhakika huu Jesus
Isa, Jesus the son of Maryam, inasema will descend amongst you Muslim, not Christian, Muslim.
will among Muslims. Mbona hukusoma? Naam. Christian bwana. He will descend among you Muslims. Alafu unawasomea nusu, Wakristo wanakupigia makofi. Hiyo utaenda kuwadanganya kanisani, sio hapa mbele yangu. 6:41 kitabu hiyo tunakubaliana nayo Qur'ani. Muislamu ambaye anajua Mungu mmoja, alafu huyo Muislamu akaenda kuabudu jini, akaenda kuabudu kaburi, akaenda kuabudu chawi, ni afadhali mushirikina kuliko huyo Muislamu. Kwa sababu gani? Huyo Muislamu anajua kitu ambaye anafanya ni mbaya, lakini huyu mwingine hajui. Kwa hivyo afadhali Mkristo ambaye anasema Yesu ni Mungu kuliko Muislamu ambaye anaabudu majini na makaburi. Hiyo tunakubali kwa sababu sisi tunajua kwa nini sasa tuabudu. Afadhali hao wengine ambao hawajui, ni makondoo wanapelekwa tu na vile mchungaji anavyotaka. Twende vitu.
Inasema Qurani ngapi?
Qur'ani 6:72 82.
8:2
Sasa sisi Waislamu ambao kwamba hatuwa kwenda kwa wachawi, hatuwa kwenda kwa makaburi, sifa yetu ni gani? Twende vitu.
inasema hakika wanaoamini kweli kweli
Hakika kweli kweli Waislamu wa kweli kweli ni wale ambao
ni wale ambao anapotajiwa Mwenyezi Mungu
anapotajiwa Mwenyezi Mungu safi huwazidishe na wanamtegemea.
nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu,
Waislamu hawana kutegemea nini?
hawana kuamini mzimu wala pango wala shetani.
Wala hii ni mambo tu ya propaganda ili wadanganye watu wasijue ukweli.
Alafu wanapiga hapa kelele, sisomi maandiko vizuri, mwenyekiti mnyamaze, mtulie, msomaji asome vizuri.
Wewe tulieni hapo, msomaji asoma maandiko vizuri. Tulieni. Anasema lulu wa marjan, hakuna kitu inaitwa hivyo. Hiyo inaitwa al-lu'lu' wal marjan fi mattafaqa alayhi shaykhan.
Wal marjan Sheikhan
Alikuja akasema hiyo hadithi ya Kaaba. Rudi kwanza katika Mathayo, amekuja akachanganya changanya hapo Wakristo hata niweke sawa. 21:31 kitabu ni cha Mathayo. Hao makahaba hawakusamewa kwa sababu wamemfuata wamemkubali Yohana tu, hapana, ni kwa sababu walikubali njia ya Yohana, na njia ya Yohana ilikuwa ya Uislamu. Na mtu yote ambaye ni kahaba usikate tamaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuja kudharau watu. Mwenyezi Mungu hakuteremsha kitabu watu wadharauliwe. Sisi sote tunafanya makosa na sisi sote tunatubu, na Mwenyezi Mungu anakuja anatusamea sisi tukitubu. Si kwamba ati kwa sababu mtu ni kahaba Uislamu inamtupa mbali, hawezi akaingia peponi. No, akitubu ataingia peponi, penda usipende. Twende.
Inasema Mathayo 21:31 inasema hivi, inasema je, katika hao wawili 32 inasema hivi, mwalimu wangu,
Iseme je, sasa anza 32. Makahaba kwa nini wanaingia peponi?
kwa sababu Yohana alikuja kwenu
Kwa sababu Yohana alikuja kwenu na nini?
kwa njia ya haki.
Alikuja kwa njia ya haki, na tumeshatangulia kusema njia ni dini. Njia gani ya haki Yohana alikuja na makahaba wakiamini wanaingia peponi? 3:19 Qur'an.
Inasema bila shaka dini ya haki, dini ya haki
Bila shaka dini ya haki. Wewe ukiwa kahaba ukafuata dini ya haki kama ile Yohana aliyokuja nayo, ni Uislamu tu na utasamehe.
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Njoni mtolee dini ya haki ni Ukristo hapo hivi ibatizo.
Haya, nashukuru sana Mwalimu Kasim. Umepitisha mpaka muda wako, lakini sijasikia Samira akilalamika. Soma, soma. Toka. Kwa hiyo mwalimu akipitisha usianze kusema huo muda. Haya, dakika 5 mwalimu wa Kikristo, na masomo yako hapa yalikuwa yanapangwa, kwa hivyo masomo yako hapa. Unakuja unachukua tu somo hapo, hakuna chochote utakacholipishwa. Yako 1 mpaka 26. Ukija hapa utaelekezwa vizuri. Mtu yeyote, uwe Mkristo, uwe Budha, Muislamu, chukua masomo hapo ukasome ukapate kufahamu. Mwalimu, dakika 5.
Haya, asante. Kwanza nimeona swali yangu imekuwa kubwa kuliko umri wa Kasim. Kasim, nimekuuliza swali tena swali nzuri, kitabu chenye nimesoma hata haujapita hapo, umekuja ukaongea porojo. Wacha nirudie tena ili mtu anayenisikiliza kwa kutaka kuelewa aone ya kwamba wewe umejificha kwenye shamba la jugu na mgongo inaonekana. Soma hiyo kitabu kwanza. Soma ukurasa wa pili wa 60.
Inasema hivi.
Sikia Kasimu, hii sio ile ya Yohana, hii ni vitu mbili. Hii mtu ambaye anakuwa mzinifu ni Muislamu kabisa, Si ati ya kwamba ati amesilimu akazini alafu akasamehewa. No, sikia.
Hakuna mja aliyesema la ilaha illa Allah
Aha. Sikiliza, hakuna mja aliyesema la ilaha illa la.
kisha akafa katika hiyo kalima isipokuwa ataingia peponi.
Maliza. Ehe.
Nikauliza, hata kama atazini
Nikauliza, yani ni Muislamu tayari, sasa anaulizwa hata kama atazini na hata kama ataiba, akanijibuje?
na ataiba? Akanijibu, hata kama atazini na hata kama ataiba
Ehe. Kwa hivyo Muislamu hata akizini na aibe atafanyaje?
ataingia.
Kwa hivyo hiyo matendo ya kuzini na kuiba ni ya dini gani?
Ya Kiislamu.
Ni ya Kiislamu. Kwa sababu hiyo matendo ya kuzini na kuiba ni ya Uislamu. Sasa kuna Muislamu anaweza ingia mbinguni? 658 Qur'an.
658
Wewe tu ni pau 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 pau, mdomo mwingi, maandiko huna, hoja huna. Soma.
inasema Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Aha. Usifanyeje? Kumbe matendo ya Uislamu haiwezi kukusaidia usiingie wapi?
Motoni.
Hata haiwezi kukusaidia usiingie wapi?
Motoni.
Mimi nikasoma andiko. Andiko lenye nimesoma, fafanuzi yake ikasema Waislamu wa zama hizi wanaomba nini?
Majini
Mizimu, majina, makaburi.
na makaburi.
Ni mimi nimesema ama ni Qur'an imesema Waislamu wa lini?
Ni Qur'ani wa zama hizi
Sasa tukisema Waislamu wa zama hizi, kasi mwako goge.
kabisa, si ndio huyu hiyo kwa hapa,
Alafu ikasema wanaomba nini?
makaburi, mizimu, akaepa akaenda 8:2,
Na sasa utapaje kazi mwao? Ndio nataka niende hapo. Sasa hii nane mbili ameenda, hiyo sio sifa ya Waislamu wa kweli. Ni sifa ya watu wa kujivuna. Nane mbili mawanusi yake soma.
na hata ni aya alisoma, hakika wanaoamini kweli kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na anaposomewa aya zake huwazidisha.
Hakika. Ehe. Maliza.